Yes bwana, ni wakati mwingine tena tumeweza kukutana katika Top Mastori. Mimi naitwa African Voice, wakili wa burudani kutoka mahakama ya burudani hapa Tanzania. E bwana, tunafahamu kwamba Mfalme Alikiba hatimaye hapo jana katika miaka yake 20 katika mziki wa Bongo Flava ameweza na yeye kuzindua radio pamoja na TV na kuweza kuipachika jina la Crown TV, lakini pia Crown FM Radio. E bwana, Alikiba ni miongoni mwa wasanii ambaye anaungana na Diamond kuweza wasanii kama wasanii kuweza kumiliki vyombo vyao vya habari, nikimaanisha upande wa media. By the way, kumekuwa na maneno mengi sana kwamba kuna watu ambao walikuwa wanatoa big shout out kwa Alikiba, lakini pia kuna watu ambao wakisema kwamba Alikiba ni mtu ambaye amekuwa akifanya vitu lakini mwisho wa siku vinakuwa vinaishia katikati. Tumeona kwamba alikuwa anaisupport Coastal Union, wana Manungu kutokea Tanga, lakini mwisho wa siku safari ya masuala ya kisoka yakakatika, lakini by the way amehamia katika upande wa media. Kwa hiyo watu wanatamani kumuona Alikiba akiendelea jinsi ambavyo ameanza katika upande wa media. By the way, hapo jana kulikuwa na viongozi wakubwa sana, Mheshimiwa Rais mstaafu wa awamu ya 4, namzungumzia Mheshimiwa Jakaya Kikwete, lakini pia Nape Nnauye na baadhi ya viongozi wakubwa, lakini pia rais wa Yanga, lakini pia alikuwa mmoja kati ya kiongozi kutoka Azam FC na viongozi tofauti tofauti, lakini pia wasanii walitokea kuweza kumsapoti mfalme wao wa Bongo Flava. Familia ya Kings Music ilikuwepo pale, mama yake Alikiba naye alikuwepo pale. Sasa kuna kitu ambacho kimeweza kutokea hii leo kutoka kwa msanii Harmonize mara baada ya kuweza kuappreciate kile ambacho Alikiba ameweza kukifanya katika maisha yake ya mziki, haswa maisha ya mziki ndani ya kipindi cha miaka 20 ya Alikiba. Harmonize kupitia Insta story yake ameweza kuachia caption ambayo imebeba ujumbe mzito sana na kuweka ile logo ya Alikiba katika upande wa media yake ni Crown FM, na moja kati ya watu ambao amekuwa akihusishwa pia kuweza kuandaa ama kuzindua na yeye pia radio yake ni msanii Harmonize, na watu wakihisi kwamba huenda ikapewa jina la Konde FM ama Tandahimba FM, kama ambavyo Harmonize amekuwa akisema kwamba endapo atazindua radio yake basi ataipeleka kule kwao ambako yeye amezaliwa Motherland, kwamba ataipa jina la Tandahimba FM. Na kumekuwa na minong'ono sana kwamba huenda Harmonize akawa ni msanii wa pili kuweza kuzindua radio, lakini tumeona Alikiba ameweza kumzidi gap Harmonize, na tumeona hapo jana ameweza kuachia naye ama kuzindua radio yake pamoja na TV yake. Sasa Harmonize kupitia Insta story yake ameweza kuandika ujumbe hapa, anasema another one, congrats mfalme, akaweka emoji ya mfalme afu akaweka 2 years, yaani kwamba anampa hongera mfalme katika maisha yake 20 ya mziki kuweza kuja na kitu kipya katika tasnia yake ya maisha ya 20 katika mziki wake, kwamba kuja na radio, moja kati ya project ambazo wasanii wengi wameitamani kuweza kuzifanya. Tumeona Diamond akiwa ni miongoni mwa wasanii ambaye pia ameweza kuleta mafanikio katika upande wa media. Tumeona kwamba watu wameweza kupata ajira, kuna watu ambao walikuwa wanatamani kuona hata wasanii wengine ambao pia nao wangefanya kama ambavyo amefanya Diamond. And tunaona kwamba Alikiba anakuwa ni miongoni mwa wasanii ambao pia wanaenda kutatua tatizo la ajira kwa vijana. Kwa hiyo Alikiba ni miongoni mwa watu ambao ameweza kuweza kutatua changamoto, na kitu ambacho Alikiba ambacho amekuwa kikizungumzia hata pale jana alisema kwamba radio ama media ambayo amefungua sio ya familia kama watu ambao wanajua, na akisema kwamba hii media duniani kote. Kwa hiyo moja kwa moja kwamba ametoa fursa kwa watu kwamba wasizani kwamba labda itakuwa ni media ya Kings ama familia ya Kings. No, amesema kwamba media itakuwa inahusu watu wote duniani kote, lakini pia ameweza kuachia kama ama ameacha kamshangao mara baada ya kusema hivyo, kwa sababu tumeona kwamba watu wamekuwa wakicompare Kings, I mean kwamba watu wamekuwa wakicompare Crown FM pamoja na Wasafi FM kwamba Diamond ni moja kati ya watu ambao amekuwa akiwasaidia sana watu, na moja kati ya kitu ambacho watu wanakipenda kutoka kwa Diamond ni kwamba amewasogeza familia yake katika baadhi ya vitu vyake kama media, kwamba kuna baadhi ya ndugu zake ambao amewapachika pale, kuna Ricardo Momo, Tosi na watu wengineo tofauti tofauti ambao Pengine unaweza kusiwafahamu kwa majina kwa sababu watu ambao wamekuwa maarufu sana ndugu zake kina Esma Platnumz, Queen Darleen, Tosi, mimi napenda kumuita Tosi, lakini pia Ricardo Momo mzee wa Kudele. Kwa hiyo Alikiba kitu ambacho alikigusia ni kwamba hii media ya Clown FM haitakuwa ina base katika upande wa familia, bali yeye itakuwa anatoa fursa duniani kote. Kwa hiyo kutakuwa na vitu tofauti sound, vitu tofauti katika upande wa media ya Clown FM. Lakini pia watu wamekuwa wakikompea sana katika mtandao wa Instagram Wasafi FM pamoja na Kings FM. Pengine wewe shabiki wa Top Level unatamani kwamba kitu gani kije tofauti na vile ambavyo mmekuwa mkizoea katika baadhi ya media ama radio ama TV katika TV ama radio zingine ambapo mnatamani kuona katika upande wa Clown FM ama Clown TV kwamba mnatamani vitu gani ambavyo vitakuwepo. Lakini kuna tetesi nyepesi kwamba Salim Kikeke na pamoja na Dula Planet ambaye alikuwa akitangaza kipindi cha Planet Bongo pale East Africa Radio kwamba ndio miongoni mwa watangazaji ambao Alikiba ama Mfalme King Kiba ameweza kuwanyanyua kutoka katika baadhi ya media zao na kuweza kuwapachika pale Clown FM ama Clown TV. Of course, moja kati ya kitu ambacho Mheshimiwa Rais Jakaya alitoa kama baraka kwa Alikiba, kwa sababu Alikiba ni miongoni mwa watu ambao wameweza kumhamasisha Mheshimiwa Rais Jakaya Mrisho Kikwete kuanza kuifuatilia Bongo Flava kutokana na zile tungo ambazo amekuwa akiziimba by the way. Na lakini pia ukiangalia hata Nape Nnauye kwamba Alikiba ni miongoni mwa wasanii ambao ameweza kuweka heshima katika mziki wa Bongo Flava. By the way, kitu ambacho kilikuwa kinaendelea ni kwamba watu wanasema kwamba kuja kwa Clown FM ama Clown TV kutakuja kuleta bato kubwa baina ya baadhi ya media, ambao moja kati ya media ambayo imehusishwa sana ni Wasafi FM yake Diamond Platnumz, kwa sababu hawa watu wawili wamekuwa opposite kitambo sana, wamekuwa wakichuana ama wakihusishwa katika baadhi ya bato. Kwa hiyo kitu ambacho watu wanatamani kuja nacho ama kitu gani ambacho Alikiba atakuja nacho tofauti ambavyo Diamond amefanya ama anafanya, tunataka tuone. By the way, mimi naitwa African Voice, wakili wa burudani kutoka mahakama ya burudani. Imagine kwamba Harmonize naye pia anakuja na radio yake soon as possible. Tumeona katika mitandao ya kijamii kwamba wamekuwa wakitagi sana Tandahimba FM, lakini wengine akisema Konde FM. Kwa hiyo sisi tuna appreciate kwa vile ambavyo wamekuwa wakifanya. Tuna Kings, I mean tuna Clown FM ama Clown TV, lakini pia tuna Wasafi TV, tuna Wasafi Radio katika upande wa wanamuziki. Nazungumza katika media ambazo zinamilikiwa na wanamuziki. Tuna kama nilivyokuambia tuna media kutoka kwa Diamond, lakini pia tuna media kutoka kwa Alikiba. Tunaisubiri ambayo imesema kwamba inatoka kutoka kwa Harmonize. Mimi naitwa African Voice, wakili wa burudani kutoka mahakama ya burudani hapa Tanzania. Kufikia hapa sina la ziada, tukutane wakati kama hapa, na hii hapa ni Top Mastori. Tunakuletea story kibao zaidi, lakini pia pita nasi katika page yetu ya Instagram top level underscore tz, lakini pia nenda pale mjini YouTube search Top Level Tz, subscribe, like, share, comment, ukibonyeza alama ya kengele kuweza kupata notification zetu, basi tutakunyama zaidi. Bye bye.